Nishukuru bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba pamoja na mtendaji mkuu CEO kwa kutuamini sisi wanakamati kuweza kusimamia huu mradi wa Bunju. Ni mradi ambao ni mradi mkubwa, ni mradi ambao unakuja kuikomboa klabu yetu ya Simba. Mradi huu umeanza na awamu ya kwanza kuzungusha ukuta katika eneo lote la uwanja, na leo kamati imetembelea jinsi ujenzi wa ukuta unavyoendelea, na kama mlivyojionea wenyewe tumefika karibu 70%, na ikifikia mwisho wa mwezi huu wa Novemba ukuta wote utakuwa umemalizika, na baada ya hapo tutaanza awamu inayofuata, awamu ya pili ambayo tutaiainisha kulingana na mipango ya kamati. Kwa hiyo naomba sasa wanasimba wote, wadau wote wa mpira, kamati italeta mchakato wote kulingana na hadidu za rejea ambayo tumepewa na bodi. Kamati hii inatakiwa kusimamia ujenzi huu wa Bunju ambao utahusisha hosteli za kukaa timu zetu zote, utahusisha viwanja vya mazoezi pamoja na sehemu ya mazoezi kwa maana ya gym, na utakuwa na sehemu zote ambazo zinakidhi kwa timu yenye hadhi ya klabu ya Simba. Lakini mwisho kabisa tunategemea eneo hili ambalo ni ekari za mraba ni ekari 24,000, ekari 24 ikiwa sawasawa na ekari za mraba karibu 96,450, kama niko sahihi. Tunategemea litakidhi pia uwezo kwenye awamu ya mwisho kujenga uwanja wetu ambao pia tutaweza kuchezea mechi. Kwa hiyo ni project kubwa, ni project ambayo itanyanyua klabu yetu, ni project ambayo tutakuja na mpango kabambe jinsi gani ambavyo tutaweza kutafuta pesa kama taasisi, lakini pia jinsi gani wanachama tutarudisha tena kuweza kuchangia pamoja. Najua mwekezaji pia alishaji commit kwenye mradi huu, lakini sisi kamati yetu pia lazima tubuni vyanzo mbalimbali vya kupata fedha kupitia taasisi ya Simba, lakini pia kupitia kwa wanachama, wapenzi na wadau wote wa Simba Sports Club. Kwa hiyo naomba katika siku za karibuni kamati itakuja na mpango mkakati jinsi ya utekelezaji wa mradi huu wa Bunju. Ni matarajio yetu katika kipindi kifupi kijacho, miaka miwili mitatu, hii project nzima itakuwa imekamilika. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuisupport klabu yetu. Haya ndiyo maendeleo. Tunatakiwa tucheze mpira, lakini pia tuweze kufanya miundombinu sahihi ambayo itanyanyua klabu yetu ya Simba. Kwa hayo machache naomba niwashukuruni sana, na Simba nguvu moja. Asanteni sana.